Huko Kisii amewaua watoto wake wawili kwenye kisa ambacho kimewashangaza wakazi wa kijiji cha Kiobegi. Miili ya watoto hao ilipatikana imetupwa kwenye shamba moja karibu na nyumbani kwao. Mwanaume huyo anayesemekana kuwa na matatizo ya kiakili anazuiliwa na polisi huku uchunguzi ukiendelea. Kwingineko, polisi wanachunguza mauaji ya Edwin Chiloba aliyeuawa na mwili wake kufichwa kwenye sanduku.
Machozi ya huzuni yaligubika kijiji cha Kiobegi kufuatia kuuawa kinyama kwa watoto wawili wachanga. Watoto hao wa umri wa miaka 2 na mwingine miezi 10 wanaaminika kuwa na baba yao mzazi kabla ya kukumbana na mauti. Mshukiwa anadaiwa kutupa miili ya watoto hao kwenye shamba la mahindi lililo karibu na nyumbani mwao. Mamake watoto hao alikuwa shambani wakichuna majani chai na wakwe zake wakati kisa hicho kilipotokea.
Ndio yeye nilikuwa nauliza ameenda wapi, kwa nini hajakuja hapa? Bibi yake, tulikuwa na bibi yake huko juu, tukakuja na yeye, nikamwambia tuma huyu mtoto mdogo aone kama Girori na Vikeli wako nyumbani. Mtoto akakuja akasema hawako. Nikamwambia enda kwa huyu ndugu yetu, mtoto wa ndugu yetu hapo uone kama wako hapo. Hawako wakuta.
Kamanda wa polisi sehemu hiyo Kipkemboi Kipkulei alibainisha tukio hilo akisema walifanikiwa kumtia mbaroni mshukiwa pindi tu ripoti ya kisa hicho ilipotolewa. Hata hivyo, afisa huyo wa polisi hakubaini kosa la mauaji dhidi ya mshukiwa kwani anaaminika kuwa na akili punguani, akisema uchunguzi utabaini kiini cha mauaji hayo.
Wakati tulivisit the scene tukakuta kwamba amekata wa kichwa, kuna mmoja amemkata shingo na mwingine akamkata kichwa. Polisi walichukua hatua haraka na wakaweza kumshika huyo suspect na already ako under our custody. Kutoka hapo nafikiri tutaenda kufanya uchunguzi tujue kwamba ni nini iliendelea, ndio tutaweza kuchukua hatua ambayo inawezekana kulingana na kisheria.
Reports that we are getting from the residents here is that the main suspect is the father, who is suspected to be suffering from a mental condition yet to be established. So I urge our people, especially the residents of Masige East, in case of such a mental case amongst ourselves, it's always good to take precaution.
Nelson Ontita, baba wa watoto watano mwenye umri wa miaka 32 kutoka kijiji cha Kiobegi, kaunti ndogo ya Nyamache, amekuwa na historia ya matatizo ya kiakili.